Msingeshtuka hili swala. Tulikuwa tunaingiza kichoo cha kike, nawaambieni. Hawa wajinga wanatuandalia mazingira kutuingiza choo cha kike. Mtu anapelekwa mahakamani hata hatujui Watanganyika. Oya, sikieni niwaambieni, hata hili swala la mpira, hawa watu wa mpira, zile message zilizotumwa kwenda kwa hao wajinga wajinga waliotangaza tume yao ya kimchongo, tuzipeleke AFCON, tuzipeleke kwa hao wanani hao TFF wa swala ya mpira mpira hawa. Hawa watu wa mipira mipira hawa na wenyewe tuwapelekee hawa. Kwa sababu sasa hivi tumeshaona wanaingia mpaka live. Oya, ndugu zangu, nisikie niwaambieni kitu kimoja. Tarehe 7 mwezi wa 7 ndio logo yetu. Hatuna kitu chingine. Lazima tuitafute taifa letu lenye uhuru wa kujieleza, lenye uhuru wa kuzungumza, lenye uhuru wa vyama vingi, lenye uhuru wa kumchagua tunayemtaka. Tundu Lissu leo amepelekwa mahakamani asubuhi. Mimi mpaka nashangaa. Hata ratiba nilikuwa sina. Nikasema yani dalili nazoziona hata tarehe 7 mwezi wa 7 ukitoka kizembe utakufa kivyako. Na ndio maana tukashauriana siku zote, PFD alizungumza sana hapa habari ya kufanya mazoezi. Msikae tu mnanenepeana kizembe kizembe, mkawa mnaishi mnakula tu mnajaza matumbo nini. Mazoezi yanatakiwa. Fanyeni mazoezi. Tarehe 7 mwezi wa 7 sio mbali. Tutakimbiana mitaani humo, alafu wewe ujichanganye. Usitembee kizembe. Usitembee kizembe. Enapozungumza usitembee kizembe. Kama uliambiwa na hii tume kwamba ulikuwa na ncha kali, kuwa na ncha kali kweli. Kama uliambiwa kwamba ulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinaleta mazao, kuwa nacho kweli.
Akimaliza naomba niongee, nimefika. Akimaliza naomba niongee.
Haina noma, atakuhusu nani host hapo. Oya ndugu zanguni, hakikisheni tarehe 7 mwezi wa 7 inakuwa ni logo ya taifa, na tuhakikishe tuna support kinachoitwa haki katika taifa letu. Tuhakikishe tuna comment tunapoambiwa ku comment, panapofaa ku comment tuende tu comment. Alafu haya maandamano ya tarehe 7 kina dada Uhuru alikuwepo hapo. Hivi tumeshindwa kuchapisha kitu chochote kikawafikia watawala, tukarekodi kitu kikubwa kikafika kwa watawala, kwa sababu wanajua lakini wanajifanya kama wajui. Tutumie njia gani ndugu zangu? Hebu tushauriane. Tunajua kwamba wanajua lakini wanajifanya kama wajui. Tunataka wajue zaidi. Tunataka watu wajue zaidi kwamba kuna maandamano. Tutumie njia gani jamani? Hebu ndio tuambizane. Tutumie njia gani ili tufikishe ujumbe kama ule pale? Kwa sababu hawatuzungumzii kwamba tuna maandamano, hawaja comment chochote juu ya swala la maandamano. Ila comment za message zile zimeonekana. Tunataka sasa wa comment na maandamano. Jamani, nataka tupeane akili hapa. Ila hakikisha unafanya mazoezi. Mazoezi. Oya, mazoezi jambo la msingi. Mazoezi. Alafu ikishindikana, mkiona watu wa Mbeya, mimi nataka nitoe watu wa Mbeya, nataka niwape kabisa, nataka niwape logo. Niko njiani muda wote naingia kwa njia za maji, yani kwa njia za kimafia. Yaani nitakapokuwa naingia mimi hapo naingia kwa njia za kimafia. Mapanga yale special yapo. Kuhakikisha unanicheki mimi, najibu DM message zote, najibu DM kwa mtu mwenye akili timamu. Ila ukiwa chizi siku, yani mimi ukinichola mimi mwenyewe nakuchola vile vile. Usitembee kizembe, kwa sababu utaondoka na roho yako na utaacha nafsi yako, kwa sababu hawa watu hawako tayari kutetea Watanganyika, wako tayari kuua Watanganyika. Kwa hiyo mtakufa kizembe msipokubali kutoka na kitu chochote. Ukiamini kwamba unaenda kanisani, hatuendi kanisani, tunaenda kupambana na hili jeshi haramu, tunaenda kupambana na hawa polisi haramu. Tunajua kuna watu katika jeshi watatuunga mkono na kuna watu katika jeshi watatusapoti. Hii serikali haramu lazima tuiondoe. Asanteni.
Kofi. Hosti. Okay, asante kaka Haki. Makofi yako, hosti hayupo. Tunashukuru kwa mchango wako. Yes jamani, 7/7 hatutozi.
Sabasaba hatutoki kinyonge jamani, mpaka hatutoki kibabe. Sabasaba hatutoki kinyonge. Sabasaba kila mtu atoke anavyoona, kila mtu atoke anavyojua yeye, hivi vinanistahili mimi kutoka, ndivyo hivyo hivyo, sio kipole. Na jamani, tujaribu kuwa walinzi wa kuwa mlinzi wa mwenzako, kwa sababu sisi tukikutana familia tunajuana. Kwa hiyo tujaribuni sana kulindana, tusiruhusu watu wabebwe kipumbavu pumbavu na watu ambao mnawasiliana ma inbox sijui nini. Jamani, naombeni muwe makini, tumieni akili kwenye kuwasiliana na watu, vitu kama hivyo, maanake mambo ni mengi sana, so be careful utakayekuwa unawasiliana naye, mtu ambaye mnaongea naye kila siku, make sure ni mtu sahihi, msio tu mnaongea ongea tu like things like that. Nani Chambo, karibu Chambo,
Halo.
karibu. Chambo, Chambo, yaani upo kwenye fujo,
Halo. Halo. Oh, halo, nakusikia. Halo.
nakusikia pia, lakini upo kwenye fujo sana.
Haya, nimesogea.
Haya, karibu.
Hapo. Haya, mimi nilichokuwa nataka niseme tu ni kitu kimoja. Kama ukiangalia, nianze ukianzia tarehe 9 hiyo. Tarehe 9 mimi naweza nikamwambia mimi nilitoka, alafu baadaye unakuta hakuna hata mtu. Kwa hiyo hem, tuangalieni katika kuhamasishana, watu wanaohamasishana wote, tusihamasishane kwa maneno, tuhamasishane kwa matendo. Alafu kingine labda hichi kilichokuja kuongelea hapa mwisho, na mimi ndo nitaka niongee kwamba isifike wakati tukawa hatuna umoja, kwa sababu unamwona mwenzako pale kabebwa, wewe unamwangalia mwenzako huyo amebebwa anaondoka, wewe umekaa tu na unakimbia. Hakuna. Kama mnataka hilo swala, lazima kutengenezwe kitu chenye umoja ambacho wote, mmoja akipatwa tatizo wote tunakuwa tumejaa pale na kuweza kumsaidia. Mmoja akikamatwa, watu wajae pale wafike kwa haraka waweze kusaidiwa, kumsaidia yule mmoja. Lakini tukiruhusu kwamba wengine wakimbie, wengine waondoke, wengine wamwangalie tu kwa macho, ndio ile wote mnajazwa kwenye nani hii malori, mnapelekwa huko kwa kupelekwa, mnaenda kufanyiwa vitu vibaya. Hii ifike wakati kama mnataka ili swala mliweze, muwe wamoja. Yaani kila mmoja amuone mwenzake wa thamani na kila mmoja amlinde mwenzake. Yaani kila mmoja amlinde mwenzake. Sasa hii ndio mtaweza, kwa sababu atakapokuja kwa kumvamia mmoja wote mkajaa pale watamwacha. Lakini kama watamvamia mmoja alafu wengine mkakimbia mkamwacha, ina maana wataenda kumvamia na mwingine, wakienda kumvamia na mwingine naye wataenda kumvamia na mwingine, mwisho wa siku mtajikuta wote mmejaa sehemu moja. Kwa hiyo hili swala kama linawezekana na kama linafanyika, liwe linatakiwa liwe lina umoja na liwe lina mshikamano, ili kuweza kupata nguvu ambayo wao watashindwa kuvunja hiyo nguvu, huo mnyororo washindwe wao kuukata. Lakini sisi kama mnyororo wetu utakuwa hauna nguvu, ni rahisi kuukata, kwa sababu tayari watatumia udhaifu tulionao na kufanya kile wanachokiweza, na itatokea hatutofika mbali. Yaani kwa mfano unasema unaanzia Buguruni, kabla hujafika Amana ishaishia hapo hapo, kwa sababu si ile pap wote hampo, mmetawanyika, lakini pap mmegima, hata wenyewe wanaona hapa leo hapa pagumu. Kwa hiyo hata wenyewe wao wanaofanya mauaji wataona haiwezekani kwa leo, wataacha. Lakini pap mmekimbia, pap mmoja kakamatwa, wengine wameondoka. Hii hata miaka 90 tutapiga tu kelele, tufanyeni maandamano lakini tukifika pale uwanjani kila mmoja yala binafsi, kila mmoja yala binafsi. Mwisho wa siku hamna kitakachofanyika. Utakuta jioni muda umeisha, mnaenda zenu kulala, imeisha hiyo. Kwa hiyo lazima hata mko watano, yani bora kama ni kupakizwa kwenye malori yao, mpakizwe wote mkajiwage huko mbele kwa mbele, lakini msiruhusu mmoja mmoja anyakuliwe, huyu kanyakuliwa, huyu kanyakuliwa, huyu kanyakuliwa. Hiyo hatutofaulu wala haitowezekana hiyo kitu. Kwa hiyo mimi maoni yangu ndo hayo na ushauri wangu ndo huo.
Asante Chambo. Ya, umeongea vizuri, lakini pia tukumbuke hiyo ya tarehe 9 kulikuwa kuna beri ya kila sehemu, so watu wengi walikuwa wanazuiliwa, unaona, lakini ndio hivyo
Mimi nimetoka Kibamba, nimekuta ndio beria tena, nimetembea kwa mguu wangu kutoka Kibamba mle, nimetembea taratibu, nikaja nikapanda bodaboda hadi Mbezi pale nikaanza kutembea kwa mguu hadi Ubungo, nimetembea kwa mguu.
Abe.
Watu wengi ndio walizuiliwa kwa sababu si umoja haupo. Ndio maana neno umoja, kama umoja unakuwepo upo, hakuna atakuweza kunanilia kushindwa litakalo, yani hatutoweza kushindwa kama kuna umoja, lakini kama umoja haupo tunashindwa. Hata hiyo tarehe 9 watu wangeweka umoja, hizo beria zingine mbona sio mengine tu, sitaki kuongea kwa sababu ya nani, tunajua. Lakini hata hilo jeshi tunaosema kwamba jeshi limetusaliti upande fulani, lenyewe limeumia, kwa sababu kuna wakati mimi naendaga kule kambini kwao nasikia kabisa wanavyoongea, lenyewe peke yake limeumia, lina maneno mengi moyoni mwao, lakini linashindwa tu lifanyaje.
Yeah. Hao jeshi watajua wenyewe hao, au sisi yani hata yani nani aje kusema kitu gani?
Kwa hiyo shida ni umoja, sio hilo la polisi, sio jeshi la polisi, jeshi la wananchi, lakini hao tuachane nao.
Hilo hilo jeshi la wananchi, hao ni wapumbavu pia, hao ndo hatutaki kuwasikia kabisa. Lakini kweli kaka, kuhusu hilo swala la umoja umesema vizuri, na ilikuwa shida ni kwamba mtu akiona beria pale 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 anageuza anarudi nyumbani, badala watu wakusanyike vitu kama hivyo, hapana.
Sawa, lakini hilo tuachane nalo, lakini au
Yaani wao wanakuwa mtu anaona beria anarudi.
Ina maana inatakiwa kitu kiwe watu tuwe wamoja. Ina maana ukiona mwenzako mmoja kananiliwa, nawe umefika, na wewe mwingine kafika, na mwingine kafika, na mwingine kafika. Nguvu ya umoja inaweza ikasaidia, lakini sio mmoja mmoja hivi. Mmoja mmoja mnanyakuliwa tu kama kipanga tu chapu, ananyakua anaondoka naye, anarudi tena ananyakua mwingine anaondoka naye, mwisho wa siku mmetumeisha.
Ndio.
Kwa hiyo ukombozi inahitaji nguvu moja.
Alright.
Kwa kama tunahamasishana tuwe tuna nguvu moja.
Asante kaka. Ndio kaka. Haya, asante, nashukuru.
Ndio hivyo tu. Haya, poa.
Karibu tena. Haya, mwingine ni nani?
Haya, asante.
Mboka, basi utatoa kikombe kama uko tayari, unaweza ukashuka. Kaka Champa, unaweza ukafunga mic. Ah, haya sawa. Mboka, kama upo tayari unaweza ukashuka ili na wengine wapande, alafu ukiwa tayari utapanda juu. Da Flower, vipi utaongea? Flower.
Nadhani unaweza ukampa mtu Jeremia kama yuko tayari.
Okay, I think nani Shosha alikuja kabla ya Jeremiah, I think, eh? Kama sikosei. Shosha karibu.
Yeah, sasa mi nitaka niweke tu kitu kimoja straight, eh? Kitu kimoja straight ndio labda tunaweza kuwa na mchanganyiko kidogo. Jamani, haya maandamano tunayoyaratibu nafikiri tumekubaliana nayo, ndio maana tumekuwa katika kuyasupport. So inamaanisha hivi, hatuna formula ya maandamano. Kile tunachotaka ni kuhakikisha kwamba kwanza walengwa wote ambao ndio wananchi wa taifa letu tukufu la Tanzania wamehusishwa kikamilifu. Kwa njia gani? Hivi tunavyofanya na word of mouth, tuendelee kuspread juu na kupromote hiyo tarehe 7 mwezi wa 7. Sasa ile ninayotaka ku discourage point tuliopo sasa hivi, hatuhitaji CCM wajue tunaandamana ama hatuandamani. Hatuhitaji kujua, si hatuna uhusiano na CCM. CCM ni adui zetu, na tunachotaka tunataka kuwatoa katika madaraka. So mimi nataka kuvunja moyo kidogo wazo kwamba tunahitaji tufanye kitu fulani, tunahitaji sijui tuchapishe nini tu ili CCM wajue. Jamani, hatuhitaji chochote na CCM kujua ama wasijue. Whether wajue kama tarehe 7 watu wanaandamana, bado tutaandamana kwa sababu tumekubaliana kuandamana. Whether wasijue tunaandamana, sisi tutaandamana, hatuhitaji wajue chochote. Hilo tu nilitaka kuliweka sawa mara ya kwanza. Jambo la pili, naona tunajaribu sana kutumia ujuzi wetu uliopita tu. Kwa mfano tarehe 9 kulikuwa na uoga, kulikuwa na taharuki, kulikuwa kutokuelewana. Lile nalotaka kusema hivi, jamani, hatua za kukomboa nchi, hatua za kukomboa nchi zina involve vitu vitatu. Cha kwanza kina involve nia.
Je, tunayo nia ya kuandamana kuikomboa taifa letu?
Amani Kashesha.
Jibu la hilo swali
Ketweni, naomba funga mic. Endelea kaka.
Kuna mambo matatu ili tuweze kufanya harakati ama tufanye maandamano yanaweza kuleta matokeo positive. La kwanza ni nia. Je, Watanzania tunayo nia? Tumechoka na hali ambayo tumenyanyaswa na Chama cha Mapinduzi, na nia yetu imekuwa moja kwamba sisi wote katika umoja tunataka tujitokeze tuweze kuipinga CCM, na sisi hatujitokezi kuipinga, tunajitokeza kuiangusha. Maana kupinga kuna tofauti ya kupinga na urudi, na yule uliyempinga aendelee kufanya kile anachokifanya. Kwa miaka 64 Watanzania wameipinga CCM, lakini wameiondoa katika madaraka? Hakuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajakuwa katika nia moja. So jambo la kwanza kabisa, lazima tuwe sisi wote tuna nia moja. Nia hiyo ndio jambo letu la kwanza. Jambo letu la pili, lazima sisi wote tuwe na hilo hilo lengo moja, nia moja, lengo moja. Nia yetu ni nini? Kuiondoa serikali. Lengo letu ni nini? Kubadilisha mambo ya taifa letu yawe mapya, yawe mazuri, yawe yanamfurahisha kila mtu, yanamnufaisha kila mtu. Lengo letu lazima tusilipoteze. Na la tatu, lazima tuwe na ujasiri na uamuzi kabisa ambao unatupelekea kuwa na ujasiri. Jamani, Tanganyika haitakombolewa na mgeni. Kumbukeni kwamba wanaotuongoza sasa hivi, hii sio serikali, hili ni kundi la majambazi. Wewe uliwahi kuona wapi serikali inaua watu wake wenyewe? Hakuna serikali duniani inaua watu wake. Hakuna serikali duniani Watu wake
Inaiba
mali zake. Hili ni kundi la majangili, kundi la majambazi, kundi la wezi. Hawa tuwatoeni katika madaraka na kuwatoa katika madaraka, kwa sababu lugha wao wanaoijua ni lugha ya kutumia nguvu, na sisi tutumie nguvu hiyo hiyo. Ndio maana ninawataka Watanzania wote, sio Watanzania wanaharakati peke yake. Hii sio nchi ya wanaharakati, hii ni nchi ya Watanzania milioni 70. Lazima wajitokeze this time, kama ni kweli shida hizi tunazozisema, shida hizi tunazozitaja hapa ni za kweli. Kama wamechoka na kutekwa, lazima wajitokeze tarehe 7 mwezi wa 7. Kama wamechoka na watu kufirwa ovyo ovyo, lazima wajitokeze tarehe 7 mwezi wa 7. Kama wamechoka na watu kupotezwa, kama tumechoka kweli, tumechoka, lazima watu wajitokeze. Umoja wetu ndio nguvu yetu tulio nayo kama wananchi. Ni sisi wananchi ndio tunayoifanya serikali iwepo madarakani. Sisi wananchi ndio tunayoipa nguvu ya dola. Mtu yoyote kukuwa na nguvu ya dola ni wananchi. Na kama wananchi wakikataa na wakatae katika umoja, katika nia moja, katika malengo moja, then yule anayetawala hana budi ila kuachia. Huu wakati, this time, hatuhitaji kurudi nyuma. Na ndugu zangu, nataka niwaambie, maandamano ya tarehe 7 hayatakuwa maandamano ya amani. Kumbukeni kwamba watawala hawa, watawala bandia, hili kundi la majangili hili linaitwa CCM na watu wao hao majangili hao ni majangili. Hawa watu wamekubaliana kutawala kwa kutumia nguvu, kwa kutumia mtutu wa bunduki, na sisi hatuna budi ila kujibu vivyo hivyo wanavyokuja, na sisi tutawapokea vivyo hivyo. Sisi hii ni nchi yetu. Ukiwa katika nchi yako, ukitaka kwenda kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam, nani anakuzuia? Si unaenda? Ukiamua kutoka Dar kwenda Mwanza, si unaenda? Nani anakuzuia? Sasa hii ni nchi yetu, hatuhitaji kuomba ruhusa kwa mtu. Sisi tunasema hatutaki uhusiano wowote na kitu kinaitwa Chama cha Mapinduzi.